Leo bwana, tumefika jiji la Mwanza, niko na washikaji hapa kitaa. Sasa kuna msemo mmoja hivi jamaa wakanipatia, hebu tuambie huo msemo.
Kugaraliza. Huo msemo unaitwa kugaraliza.
Kugaraliza maana yake nini?
Kugaraliza ni kama vile mtu anavyo, kwa mfano kama wewe hapo sasa hivi una kipindi chako kama hapa, mimi labda nimekuja nahitaji unipostie kitu hapo, labda wewe unahitaji 100,000, mimi hapa nakupa 20,000. Unaona? Kwa hiyo yani hiyo mimi nakubali tu kwamba blaza umenigaraliza blaza dogo nakupa 20,000. Ah, blaza unanigaraliza. Ama nakupa 20,000 bana. Ah, poa blaza, sina kitu nachukua hiyo. Sasa hapo umenigaraliza.
Kwa hiyo kama vile kubageni fulani hivi. Ah, okay. Sasa hii asili yake ni nini? Ili neno la kubagaliza sijui.
Kugaraliza hii tuseme hii ni kauli ambayo imeshazoeleka kutumika mkoani hapa Mwanza, Kwa Wasukuma.
Hapa mkoani Mwanza. Kwa hiyo asili yake ni kwa Wasukuma.
Ni kwa Wasukuma. Sijajua labda na pengine Wasukuma sababu tunajua wametanuka sasa hivi wako da huko na nini, labda sehemu baadhi ya maeneo pia wanatumia hiyo.
Kwa hiyo hapo wewe kwa siku unaweza ukabagalizwa mara ngapi?
Kwa mfano kama mimi ni bodaboda, unaona ile pale? Nagalizwa sana brother.
Unagalizwa sana. Kwa hiyo kitu cha kugalizwa wewe haupendi kabisa.
Nagalizwa sana. Ah, sipendi, ila si ndio hivyo sasa, ndio maisha yetu, utafanyaje? Unatakiwa ukubali.
Moment ipi ambao umegalizwa hautasahau?
Mimi hapa. Ah, siku moja sasa nikwambie, kuna dada mmoja nikutana naye mzuri, alikuwa anaenda chuoni huko Malimbe huko. Afu saa kwenda kutoka hapa hadi kwenda kule ni 8,000. Unaona? Yule dada akaniambia bana, kutokana tuna uzuri wake, yule dada alinipa 3,000. Nilienda mpaka kule chuoni tena, nilipofika pale nilipotegemea nitafika, tuliongeza mwendo tena, yani kama nusu ya kutoka hapa tulipotoka, nikaongeza kwenda mbele hostelini kwao. Mimi nilikuwa najua ni chuoni, yeye akanipeleka mpaka hosteli 3,000. Kwa hiyo kule ilikuwa nauli kama shilingi 15,000, ila nikapata shilingi ngapi?
3,000.
Niligaralizwa hapo blaza.
Uligalizwa kwa sababu dada alikuwa mrefu na wewe ukakubali kugalizwa.
Nilikubali kugaralizwa.
Eh bwana, taja kijiwe kiko wapi na kinapatikana wapi?
Ah, hichi kijiwe kinapatikana Kamanga hapa.
Wapi?
Kamanga hapa Bismarck Rock, Mwanza ya.
Bismarck Rock, Mwanza. Haya bwana, jamaa kagoma kabisa kuzungumza, lakini bwana, tuko Mwanza hapa, tutakuletea mengi zaidi juu ya Mwanza.
Ya.